Naitwa Abduli Mluya, ni katibu mkuu wa chama cha Democratic Party, kwa kifupi wanakiita DP. Icon ni njia, Icon ni mwalimu, Icon ni chombo ambacho vijana wanapaswa kujifunza. Icon wameonyesha namna gani wanaweza. Mimi niwapongeze timu nzima ya Icon TV, lakini pia niwaombee Mungu azidi kuwajalia, waendelee kama ambavyo wanavyofanya. Icon itembee nchi nzima, Icon iwe ya Afrika, Icon iwe ya dunia, na mwisho wa siku watu wajue nini maana ya Icon. Hongereni sana.
Pamoja na hiyo, najua kabisa hapa ni wasikilizaji zaidi ya 300,000 sasa hivi wanakuangalia na kuangalia live kupitia Icon TV. Tunataka kujua chama chenu katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, unataka uzungumzie kidogo, umeuonaje, na tunapoelekea 2020 unaishauri vipi vyombo vya habari katika kuhabarisha habari kuelekea katika uchaguzi mkuu? Lakini vile vile nataka uniambie kwa maono yako katika uchaguzi uliopita, nyie kama chama chenu una lipi la kuongelea hilo?
Kwanza sisi chama cha DP tulishiriki uchaguzi, na siku zote uchaguzi wa serikali za mitaa huwa unafanyika kama ni angalizo la uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tuliona tuingie ili tuone tunaingiaje kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumeona changamoto, tumeona rafu, tumeona namna ambavyo referee alivyobalance mchezo. Kwa hiyo tumejipanga 2020 tutaingia tukiwa tunajua tunacheza na timu ya namna gani, tunajua kabisa kwamba uwanja utakuwa wa namna gani. Kwa hivyo hata hao ambao wanadhani wanaweza wakatufunga magoli kama serikali za mitaa hawajiandae vizuri. Tumejipanga, tumewajua, na ndio maana hatukuwakimbia na hatuwakimbii tena. Kwanza niwaambie waandishi wa habari, lazima wakubali kuna mambo mengine unaweza kuwa mkubwa kama tembo lakini akakuzidi sisimizi kwa akili. Sasa mavyombo yako mengi sana, lakini Icon wanaonyesha njia. Kwa hiyo wakati mwingine na wao waje wajifunze au wabadilishane uzoefu na Icon. Lakini kuelekea uchaguzi mkuu 2020, ni waase waandishi wa habari na wanasiasa wenzangu, tulipoti taarifa zenye afya. Mimi ni mfuatiliaji sana wa Icon. Icon wanaleta kitu genuine, hawatengenezi habari, na sijawahi kuona Icon akiwa ameshtakiwa na TCRA ajieleze kwa jambo moja ama jingine. Maana yake wako makini. Kwa hiyo na waandishi wengine na vyombo vingine waige mfano wa Icon TV ili tuwe na vyombo bora vinavyoripoti taarifa nzuri yenye uhakika. Na 2020 pia ni waasa na wanasiasa wenzangu, twende kwenye uchaguzi tukashindane kwa hoja, tukashindane kwa sera. Wale ambao walikimbia serikali za mitaa safari warudi, lakini pia niwaambie na wale wanasema wamepita bila kupingwa, wajiandae kupambana. Safari hakuna bila kupingwa. Da sana. Kwanza wana DP ni watu ambao wanakumbushiwa. DP ni baba wa siasa wa nchi hii. Ni chama ambacho kimeanza muda mrefu na kina historia kubwa katika mageuzi kwenye nchi hii. Na hakuna mtu ambaye anaweza kabisha hili jambo. Kwa hiyo ninachowaambia tu wana DP sasa, wajiandae kwenda kwenye uchaguzi, wajiandae kugombea nafasi mbalimbali. Haki itatendeka ndani ya chama na naamini pia haki itatendeka nje ya chama. Lakini tunahitaji kuwa na wagombea bora na tunahitaji kujipanga vizuri sawa sawa. Hatutaki kuwa na watu oga oga. Nataka kugombea ambao watajitokeza kuchukua fomu kwa DP, basi ajue kabisa kwamba anakwenda kwenye timu ya mapambano, timu ambayo inakwenda kupigania haki, kupigania demokrasi na kuweka mambo sawa sawa katika ustawi wa jamii kwa ujumla wake.
Asante sana na karibu.
Asante sana.
Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Imetimia sihaba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya nini? Tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama, dawama, daima dawama, daima dawama, daima dawama. Tunaanza
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi